Unakuta sura feki, nywele feki, makucha feki, kila kitu feki na makalio feki.
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi, takuwa vizuri, tapendeza sana. Bwana Yesu azidi kusifiwa. Kweli tunazidi kushukuru Mungu kwa hii neema yake, na tunazidi kushukuru pia kila mmoja aliye mahali hapa. Zaidi sana tunaendelea kushukuru kanisa na uongozi wote kwa jumla, na zaidi sana pia tunazidi kushukuru uongozi wa vijana kwa hiyo organisation. Fundisho lile lile kusema kwamba kijana Mkristo katika uchumba. Bwana asifiwe. Tunashukuru huduma zote ambazo zimetangulia. Tunashukuru waimbaji, tunashukuru mwalimu wetu wa kwanza. Wote Mungu azidi kuwabariki sana tena sana. Nikizungumza kidogo kwa kwaya ambayo imeondoka mahali hapa, hii kwaya yetu ya mwisho, kuna wimbo walipokuwa wakiimba mwishoni wakasema, huyo mchumba uliye naye ucheze naye. Sijui kama wengine mmesikia. Kwa hiyo mchumba sio wa kucheza naye tafadhali. Bwana tusaidie. Kwenye uchumba hakuna kucheza. Wale ambao tulikuwa nao jana wenda wameweza kuelewa utofauti wa uchumba na girlfriend. Kwa hiyo kwenye girlfriend na boyfriend hapo ndipo kuna michezo. Lakini kwenye uchumba tena wa Wakristo hakuna michezo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunashukuru sana, mtuelewe msituelewe vibaya. Maana tumeonyesha jana kwamba kwenye girlfriend na boyfriend hapo ndipo kuna michezo, hapo ndipo kuna kugusana, kuna kugusiana, ile kukisiana. Sasa hiyo kwenye Ukristo, kwenye uchumba, tena uchumba wa Kristo ni marufuku. Bwana tusaidie sana. Maana haipendezi ile mikono ambayo imegusagusa matiti ya wasichana jana, leo inakuja kupiga gita kanisani, alafu tutegemee kama tutapata utukufu wa Mungu. Haiwezekani. Ile midomo ambayo ilikisi wasichana na wavijana ndio inakuja kuimba luanja, inakuja kuimba sifa na maabudu, tutegemee kwamba kutakuwa utukufu? Hakuna. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwenye uchumba hakuna kucheza na hakuna kubembelezana sana, tutaelewa leo hii. Kwenye ndoa ndio kuna kubembelezana na kucheza, lakini kwenye uchumba hakuna kubembelezana na hakuna kucheza. Maana kwenye uchumba ni nafasi ya kuchunguzana. Bwana asifiwe. Na tunazidi kushukuru kwa mwalimu wetu, amezungumza mambo mengi na tunaamini kila mmoja ameelewa. Jambo tu ambalo huenda unaweza kumeelewa vibaya ni wakati amesema kwamba umri wa kuolewa au umri wa kuoa. Bwana tusaidie. Hapo tu ndio usimuelewe vibaya mwalimu, kwa sababu muda ni mdogo, huenda kupata namna ya kueleza inakuwa ngumu, au namna ya kuchimba fundisho inakuwa ngumu. Maana ameeleza umri wa kuweza kuolewa kwa msichana, lakini haimaanishi kwamba ule umri kufika ni lazima uanze kuwatafuta kwa nguvu wa kukuoa. Bwana tusaidie. Tena si lazima kwamba kwa sababu umri umefika ndio uolewe na yeyote, hata kama haenezi vigezo vyako, ati kwa sababu ya kuogopea umri. Bwana tusaidie. Hata kama umri wako umeenda miaka 20 na zaidi, endelea tu kuomba Mungu na kusubiri. Usijitupe kwa chochote.
Ati kwa sababu naogopea umri. Endelea kuomba Mungu na kumsubiri Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nasikia kichwa kinaniuma. Kinaniuma kwa sababu wakati nimealikwa nimesharge, na sasa muda wa kudecharge hakuna. Bwana tusaidie sana. Muda wetu ni mdogo, na muda ukifika, ile dakika zangu zikifika tu mniandikie kabarua au mniambie mapema ili nisijisahau. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea na fundisho letu kuhusu kijana Mkristo katika uchumba. Katika Biblia neno linalotumiwa badala ya kuchunga mchumba ni kuposa. Hautaona neno mchumba kwenye Biblia, lakini neno ambalo linatumiwa kwenye Biblia kama badala ya mchumba ni kuposa. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 1:18, Biblia inasema, Mathayo 1:18, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Hapo nasema kuposwa. Hati kuzaliwa kwa Bwana Yesu kulikuwa hivi, hati Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu. Neno kuposwa sisi kwa Kiswahili yetu tunasema kuchumbia au kuchumbia au kuchumbiwa. Bwana tusaidie sana. Na hapa Biblia inasema kwamba kabla hawajakaribiana, ikimaanisha kwamba kwenye uchumba hakuna kukaribiana, na likitokea hapo ni haramu. Bwana tusaidie sana. Wachumba wakikaribiana kabla ya ndoa, huyo uchumba umeharibika, umechafuka, sio tena uchumba. Mbele za macho ya Mungu huyo uchumba umechafuka, sasa sio uchumba tena na sio ndoa. Tuko pamoja vijana?
Pamoja kabisa.
Yaani mkijaribu kukutana, inaposema kukutana, si mnaelewa? Tunatumia lugha ya adabu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mkikutana kabla ya ndoa, mjue uchumba wenu machoni pa Mungu umechafuka, sio uchumba tena. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunapokuwa tukiendelea, ningelitamani sana jioni ya leo nizame zaidi sana kwenye neno linalosema kwamba uchumba na kuchunguza. Uchumba na kuchunguza. Kwa kwenye uchumba nafasi ya kuchunguza. Pale ambapo tumeishia jana ni kusema kwamba kijana baada ya kujitolea kuzungumza na msichana ili waanze maisha ya uchumba, waanze safari ya uchumba, kijana ndiyo anaanza kuzungumza kwa tamaduni zetu za Kiafrika, alafu msichana ndiyo anakubali na safari ya uchumba inaanzishwa. Sasa wakati safari ya uchumba imeanzishwa, tukasema wakati wewe kijana unasema na msichana, usimwambie kwamba nakupenda nataka nikuoe, lakini mwambie nakupenda nataka uwe mchumba wangu. Na wewe msichana unapokubali, haukubali kuolewa, ila unakubali uchumba. Bwana tusaidie sana. Na kipindi kile uchumba unapoanza, tambua kwamba ni kipindi cha kuchunguza zaidi, kuwa makini zaidi. Tunaposoma kwenye kitabu cha Methali sura 25 na mstari wa pili, Methali 25 mstari wa pili, Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Bwana asifiwe. Hii inatufunza kwamba kuna vitu ambavyo vimefichwa na ni utukufu wa Mungu kuficha vitu, lakini pia ni utukufu wa mwanadamu kuchunguza vitu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwenye uchumba nafasi ya kuchunguza. Kuna vitu vingi vya kuchunguza. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuchunguza mapema ni kuchunguza kwamba mchumba wako ameokoka kweli kweli. Bwana asifiwe. Maana kwenye taifa la Israeli, Mungu alikuwa alikataza Waisraeli kwamba mtu asioe Kabila isiyokuwa ya kwake. Mtu asiolewe na mtu ambaye si Mwisraeli. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwalinda wasiabudu miungu. Ilikuwa ni kuwalinda ili ibada ya miungu isiingie kwenye taifa. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa sasa hatuna sheria kwamba kila mtu aoe kabila yake. Hiyo sheria haipo. Lakini ukimuoa kabila yako haujakosea. Bwana tusaidie sana. Lakini si kwamba ni sheria lazima uoe kabila yako, lakini sheria tulionayo kama Wakristo, usioe wala usiolewe na mtu ambaye si mcha Mungu. Chunguza, hakikisha unayeolewa naye wala unayekwenda kuoa, unayekwenda kumuoa ni mtu ameokoka. Bwana tusaidie sana. Kwa kama utagundua mchumba wako kijana au msichana hajaokoka, usijihatarishe kusema nitamubadilisha. Bwana tusaidie sana. Maana kuna wengine akishatamani, si kupenda, maana kupenda pia akili haziwezi kuruka. Mtu kama amependa haimaanishi kwamba akili zimeruka, lakini akitamani akili zinaruka. Sasa wakati umependa, hakikisha kwamba unayempenda kweli ameokoka. Maana kuna vijana wengine wasichana akishatamani akili zimeruka, alafu anasema nitambadilisha. Wapendwa, hiyo ni kujifariji na hiyo ni kujihatarisha. Ni kama kugusa waya ya stima. Ukijaribu kugusa uone kwamba hiyo waya ina stima ukitumia vidole vyako, alafu ukikuta kuna stima utafanyaje? Bwana tusaidie sana. Kwa usijifariji wala usijihatarishe kusema nitamubadilisha. Wewe hauna uwezo wa kubadilisha. Mwenye uwezo wa kubadilisha mtu ni Yesu peke yake. Kwa usijihatarishe baada ya kuziona tabia mbaya useme utambadilisha. Bwana tusaidie sana. Kugundua kwamba mchumba wako ameokoka au bado sio jambo ngumu kama mko karibu, mko na ukaribu, sio jambo ngumu, maana upagani unaweza kuuficha kwa muda, lakini hauna uwezo wa kufichwa miaka yote. Mwalimu alituambia kwamba ni vizuri uchumba uanze at least miezi 6 kabla hamjaingia kwenye ndoa, hata mwaka mzima ikiwezekana. Sasa kwenye ile miezi 6 au mwaka, lazima kama kuna tabia chafu, kuna zile ambazo zitatoboa mfuko. Bwana tusaidie. Jambo la pili la kuchunguza sana, chunguza sana kweli kwamba nakupenda au kama alikutamani tu. Maana kuna uwezekano asiwe amekupenda lakini akawa amekutamani tu. Utajuaje kwamba huyu mtu anakupenda au amekutamani tu? Ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, kama mchumba wako amekupenda, hatasikia aibu kukutambulisha kwa watu wengine, hata hofia pasta ajue. Lakini ukiona kijana hataki pasta ajue uhusiano wenu, huyo achana naye, tweka tahadhari. Akisema sitaki pasta ajue, sitaki baba ajue, sitaki mama ajue, weka tahadhari. Kama nakupenda hataona shida kukutambulisha. Na jambo la pili, kama nakupenda hataendelea kupenda wengine. Bwana tusaidie sana. Tamani wengine, lakini kweli kama amekupenda hawezi kupenda wengine, maana moyo hauna uwezo wa kupenda zaidi ya umoja, lakini moyo unaweza kutamani hata 100. Bwana tusaidie sana. Kama amekupenda hawezi kupenda tena wengine, maana upendo unajazaka moyo kiasi kwamba nafasi ya kuweka mwingine hakuna. Lakini kama ni kutamani, anaweza kutamani hata 100 kwa siku. Anatamani hapa, akizunguka hii block nyingine ametamani, akiingia Makakumasri ametamani. Bwana tusaidie sana. Kwa kutamani haina mipaka, lakini kupenda inaweka mipaka, maana upendo unaujaza moyo kiasi kwamba hakuna nafasi ya kuweka mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Na jambo lingine la kutambua kwamba huyu anakupenda wala anakutamani tu, zaidi sana kwa wasichana, kama kijana kweli amekupenda, tulisema jana, hana pupa na mambo ya ngono. Lakini kama amekutamani tu, hana plani na ndoa, lazima atakwambia umhonje. Bwana tusaidie sana. Na jana tumeeleza ya kwamba wewe dada, hakikisha umejiepusha na hizo vitu, maana utamaliza thamani yako kwa vitu bure bure. Utaondoa usichana wako pasipo sababu, pasipo maana, na utajutia sana. Bwana tusaidie sana. Kuna waimbaji waliimba nasema kwamba wewe si muhogo wa kuhonje, si ni kweli? Mbarikiwe sana wa mama. Ilikuwa ni kwaya gani sikumbuki vizuri, lakini wameimba vizuri, mbarikiwe sana. Kikweli wewe si muhogo, maana unajua lengo kubwa la kuhonja ni ili ujue kwamba kile kitu ni kitamu, si ni kweli? Ndio lengo kubwa la kuhonja. Kwa kijana akikwambia umuhonje, na maana ana mashaka kwamba hauna utamu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo wewe jichukulie kwamba wewe ni wa thamani sana, wewe si wa kuhonjwa honjwa. Bwana asifiwe. Hata supermarket hawahonji, si ni kweli? Mkaso konjo wanahonja. Wewe sio sambusa ya barabarani. Supermarket hawahonji. Vitu vyote vimefungwa kwenye packet, unafungulia nyumbani kwako, si ni kweli? Sasa wewe jione kama uko supermarket, wewe si wa barabarani. Bwana asifiwe. Maana wale ambao wanauza avocado mara nyingi kuna ile avocado wanaipasua kwa ajili ya kuhonja makastoma, si ni kweli? Sasa ile avocado mara nyingi hainunuliwi. Ulishaona mtu ananunua ile avocado ambayo watu walihonja honja? Hizi zote zimegemea hapo, vumbi yote. Bwana asifiwe. Kwa wewe msichana usijifanye cheap, usijifanye wa bei chini. Bwana tusaidie sana. Endelea kuchunguza. Tumesema kwenye uchumba nafasi ya kuchunguza. Chunguza kabisa ya kwamba huyu mchumba wako ni sahihi. Usiingie kwenye matatizo ambayo hautaweza kutatua au kusuluhisha. Maana tumesema jana kwamba unaweza ukakosea vitu vingine, wenda kama umeenda sokoni kununua simu au mambo mengine, inaweza kaleta stress ya muda mfupi kwa sababu unaweza kuchange. Lakini ukikosea mke utapata stress ya milele kwa sababu hakuna kuchange. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo chunguza sana tabia za mchumba wako. Chunguza sana tabia za mchumba wako. Tabia zote mbaya ambazo mwanadamu anakuwa nazo kwenye maisha yake zinaanza kwenye ujana. Ukiona mzee anavuta bangi, usizani alianza kwa uzee. Ukiona mzee mwasherati au mzinifu, usizani ameanza ule uzinifu kwa uzee. Ukiona mzee mlevi, usizani alianza kwa uzee. Tabia zote chafu huwa zinaanzia kwenye ujana. Kuhakikisha umechunguza sana. Bwana tusaidie sana. Chunguza sana kama si mlevi. Vijana, sikwambia kwamba mimi nakunywaka tu kadogo kwa kujichangamsha. Hata wale ambao wanalala kwenye mifereji walianza kidogo kidogo. Ukigundua tu kwamba nakunywa hata kidogo, elewa huyo ni mlevi. Asikudanganye kwamba mimi nakunywaga tu kidogo lakini silewi. Mimi nakunywa tu kadogo kwa kujichangamsha, huyo ni mlevi. Usijihatarishe tafadhali. Bwana tusaidie. Usijihatarishe tafadhali. Hata kama nakunywa kadogo, elewa huyo ni mlevi tayari.
Chunguza sana kama si mtu wa tamaa tamaa. Bwana tusaidie. Chunguza kweli kama si mtu wa tamaa tamaa, awe ni msichana awe ni kijana, chunguza sana kama si mtu wa tamaa tamaa. Siku moja nikasema ya kwamba msichana akikubali kukuhonja, ujue anahonjaka na wengine. Bwana tusaidie. Na hata ukimuoa atahonja wengine. Bwana tusaidie sana. Na tena yule kijana ambaye anakuomba kwamba muhonje, ujue sio wewe wa kwanza naomba, na wengine anawaombaka. Na hata akikuoa ataendelea kuhonja wengine. Kwa akiwa na tabia ya kuhonja kwa ujana, ujue hiyo tabia hata kwa uzee ataendelea nayo. Kwa chunguza kama si mtu wa tamaa tamaa, si mtu wa kutaka sana vitu vya gharama kali. Bwana tusaidie sana. Hata wakati mnawenda mmetembea na marafiki, mnaenda wenda hotelini kupata soda, angalia naagiza kinywaji aina gani. Bwana tusaidie. Angalia anavyoagiza, utatambua huyu mtu ni wa tamaa wala si wa tamaa, kwa kuchunguza tu. Chunguza aone kama wenda ni mgomvi au mkali. Maana ukali na ugomvi vinaanzia kwenye ujana, hajaanzii kwenye uzee, kwenye ujana. Chunguza kama si mtu mgomvi, kama si mtu mkali sana kwenye maisha yake. Bwana tusaidie sana. Chunguza kwamba anajua kuomba msamaha. Maana kuna mwingine ambao hana uwezo wa kuomba msamaha. Hata kama umempata na kosa na kuko evidence, atajitetea tu. Bwana tusaidie sana. Kwa chunguza kama mchumba wako anaelewa makosa anapokosea. Chunguza kwamba ni mtu ambaye anakubali kwamba amekosea na anakubali kuomba msamaha. Maana kama ni mtu ambaye hakubali makosa, atakutesa kwenye ndoa. Bwana tusaidie sana. Endelea kuchunguza. Chunguza kwamba si mtu mvivu. Chunguza kwamba mchumba wako si mtu mvivu. Maana kuna vijana wengine ni wavivu, kazi anajua tu ni kucheza ludo, kucheza dame. Mungu atuhurumie sana. Chunguza. Maana kama ni mvivu atakutesa sana. Hata mkioana atatamani abaki na mtoto, wewe uende kuchakarika. Yeye aliye mtoto ampe uji, wewe uende kuchakarika. Bwana tusaidie sana. Chunguza kwamba hata msichana kwamba si mvivu. Maana kuna wasichana wengine hajui kazi yoyote. Kazi anajua tu ni kwenda saluni, anyoeshwe nywele, awekwe makucha, aweke rangi kwa makucha. Tofauti na hayo hajui mambo mengine. Chunguza kama kweli mchumba wako si mvivu. Chunguza kwamba anajua kazi. Bwana tusaidie. Maana kuna msichana mwingine kusoma hajasoma, amefeli shuleni, amepata E, na kazi nyumbani hajui, atakusumbua. Hawezi kuajiriwa mahali, hawezi kulima hata mboga, atakusumbua. Bwana tusaidie sana. Katika uchumba jamani, ni mahali pa kuchunguzana. Ni mahali pa kuchunguzana, tunarudia. Kuna kijana au msichana ambao hataki kuchunguzwa na mchumba wake. Bwana tusaidie. Wako ambao hawataki kuchunguzwa. Ikitokea aambiwe kwamba wala ajue kwamba mchumba wake aliuliza mtu kitu kumhusu, atakasirika sana na atasema na mchumba wake kwa hasira na kusema, kwa nini unanichunguza? Wako vile. Wakati wewe msichana au kijana uko kwenye uchumba, hakikisha unachunguza. Lakini elewa kwamba kuna wasichana wengine na vijana wengine ambao hawataki kuchunguzwa. Sasa kama hataki kuchunguzwa, weka tahadhari. Kwa nini hataki kuchunguzwa? Bwana tusaidie sana.
Kuna mwingine ukimchunguza na akijua kwamba huku unamchunguza, wenda umepeleleza kwa majirani au marafiki, akijua tu kama huku unamchunguza nasema ina maana hauniamini mimi eh? Haujawahi kusikia kitu kama hicho? Sasa usiamini, chunguza. Bwana atusaidie sana. Yule ambaye hataki kuchunguza, weka tahadhari. Vijana, wasichana na vijana ambao mko mahali hapa, ukipata mchumba wako na kuchunguza katika jambo lolote, usikasirike. Elewa kwamba umepata mchumba mwenye akili. Bwana tusaidie. Narudia mara tena, ukipata taarifa kwamba mchumba wako yuko kwenye uchunguzi na kuchunguza, usikasirike. Wewe tambua kwamba umepata mchumba mwenye akili ambao hataki kukurupuka. Bwana asifiwe. Na wewe jitahidi kuchunguza kabisa. Na kama uko na smartphone, kijana au msichana, kama uko na smartphone, unaweza pia kuchukua picha ya mchumba wako unaweka kwa account yako ya Facebook wala ku status yako ya WhatsApp. Bwana tusaidie. Sikiliza kwanza hili vizuri. Ninataka kusikiliza vizuri. Weka kwa account yako ya Facebook au kwa status yako ya WhatsApp. Alafu weka neno ndogo useme wangu mtarajiwa. Alafu una post au unaandika my fiance au unaandika mine in the future. Unaweka kwenye post yako. Alafu subiri uone comment. Hiyo nayo ni njia ya kuchunguza. Bwana tusaidie. Utaona comment, wenda kuna mtu ataingia inbox akwambie, huyu ndiye amekuchumbia wewe. Tahadhari, huyu aliwaka mtu huku kwetu na akaingiza gerezani, sasa ametoroka gereza, amekimbilia huko, kumbe iko wanted. Sasa utatambua kwamba anayekuchumbia ni hatari. Bwana tusaidie. Wewe unapomweka kwenye status yako, atazani unamsifu, kumbe ni siasa ya kumchunguza. Bwana tusaidie sana. Na wakikupigia simu inbox, usidharau kile watakwambia. Anaweza kukwambia umsite sana. Kuhakikisha unachunguza. Bwana tusaidie sana. Hakikisha unachunguza kabisa. Unajua wengine, wasichana wengi wanapoteza uwezo wa kuchunguza pale wanapoanza kuhongwa hongwa. Unajua neno kuhongwa ni inatoka kwenye neno hongo, yaani ni rushwa, na tunajua kwamba hongo inapumbaza. Kwa wewe msichana usikubali kuhongwa hongwa ili usije ukapumbazwa. Bwana tusaidie sana. Usikubali kuhongwa hongwa. Kama nyumbani hawana uwezo wa kununulia mafuta, acha tu. Bwana tusaidie sana. Unajua kuna wengine wanadhani kwamba kupendwa au kupendana ni kupeana vitu. Sio kupeana vitu ndio kupendwa au kupendana. Bwana tusaidie sana. Kwa hakikisha unafanya uchunguzi. Chunguza kila unaloweza kuchunguza. Narudia mara tena, chunguza chochote ambacho unaweza kuchunguza. Lakini kuna vitu vingine ambavyo havichunguziki, si ni kweli? Huwezi kuchunguza kwamba mchumba wako bado angali bikira. Kwa kuna vitu ambavyo huwezi kuvichunguza. Lakini kama kuna kitu ambacho unaweza kukichunguza, chunguza. Bwana tusaidie sana. Chunguza hata kama ni jambo ndogo. Chunguza hata kama ni jambo ndogo. Nikisema jambo ndogo, kuna mambo mengine ambayo huwa tunayadharau, tunasema ni madogo, lakini chunguza hata kama ni jambo ndogo. Chunguza ya kwamba hata weupe wake ni ule original au ile fake ya kuactivate kila siku.
Amen, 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 amen,
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana siku hizi ni vigumu kujua mtu mweupe original kweli. Kwa hakikisha umechunguza kwamba huyu weupe wake ni ile original au ni ile ya kuactivate kila siku. Na kama utaamua kumchukua na ulishajua kwamba weupe wake ni fake, basi ujiandae na gharama za kuactivate kila siku. Bwana tusaidie sana. Chunguza, siku hizi wasichana wako na vitu vingi fake. Vitu vingi fake. Hata makalio fake yuko siku hizi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Siku hizi hata makalio fake yako dukani.
Kabisa.
Vitu fake viko vingi kwa wasichana. Unakuta sura feki, nywele feki, makucha feki, kila kitu feki na makalio feki.
Huruma, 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 huruma.
Maji. Unaona hiyo hatari? Kila kitu iko nacho feki, feki, feki.
Amen.
Barikiwa sana kijana. Kila kitu feki, tutaishia wapi? Bwana tusaidie sana. Alafu kijana ambaye anashituka makalio, kikweli ni mjinga sana. Barikiwe sana kijana. Makalio si kitu cha ajabu, si kitu special jamani. Makalio ni kwa ajili ya kukaa, ndio maana inaitwa makalio. Ni kitu tu cha kukalia.
Kipone.
Bwana tusaidie sana. Shano, barikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Barikiwe sana mpendwa. Barikiwe sana mpendwa. Bwana asifiwe. Ndio maana ikaitwa hivyo. Mungu aliweka hiyo nyama kubwa hapa kusudi mtu apate equilibrium ya kukaa. Hakuna kazi nyingine ya ajabu. Barikiwe sana mpendwa. Barikiwe sana mpendwa. Bwana asifiwe. Oh, tunashukuru, tunashukuru. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana wapendwa. Bwana asifiwe. Ndio, asante sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Halafu mimi nasema kikweli, wasichana wengi mnajisumbua bure. Bwana tusaidie sana. Wengi mnajisumbua bure. Hebu fikiria bibi zetu au mama zenu. Tunaposema bibi zenu, yani tate wenu, si walikuwa wanaolewa tena wanaolewa kashe na hawajaweka hizo korokoro, hawajaweka meshi, hajaweka hiyo makeup, hajaweka vitu zozote zile, lakini anaolewa cash. Lakini ninyi mnajikoboa, mnaweka makorokoro na bado mnaolewa madeni.
Huruma.
Bwana tusaidie sana.
Huruma.
Sasa kujisumbua ya nini? Unaolewa deni na lishafanya vya ajabu. Sasa unajisumbua ya nini? Bwana tusaidie sana. Wapendwa, jitahidi kuchunguza. Barikiwe sana mpendwa. Jitahidi sana kuchunguza. Jambo lingine ambalo ningelitaka uchunguze, lakini si muhimu sana, uchunguze familia ya mchumba wako ikoje. Bwana tusaidie sana. Familia ya mchumba wako ikoje? Maana familia nayo inaweza saidia kuleta furaha au kuleta hasara au kuleta hatari. Bwana tusaidie. Lakini hiyo sio shida sana, sio shida sana. Lakini pia Asilimia ndogo. Kwa sababu gani nasema kwamba si shida sana? Kama kijana kweli ameokoka, anaweza kukutunza tu, maana ile familia hautaishi pamoja nayo.
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.